Ni kati ya makumbusho maarufu sana katika jiji la Berlin. Mamia ya watalii hupiga picha hapa kila siku, lakini labda bila ya wao kujua historia yake. Lango pekee ambalo limesalia hadi leo kati ya malango 18 katika karne ya 19 ya kuingia Berlin ni lango la Brandenburg. Likiwa na urefu wa futi 85, lango hili limestahimili historia iliyojawa na panda shuka nyingi na limekuwa kama utambulisho wa mji mkuu wa Ujerumani, Berlin. Ni usiku mbichi katika mji mkuu wa Ujerumani, mji wa Berlin, na sehemu hii ambapo nimesimama ni sehemu ambayo ni ya kihistoria, kando na kwamba pia ni sehemu ya kitalii. Watu wengi ambao huzuru Ujerumani, haswa mji wa Berlin, hupenda angalau kuzuru eneo hili. Kisa na sababu ni gani? Labda utazame upande ule wa kulia, hilo lango. Lango ambalo lina umuhimu mkubwa katika mji huu, na ili kujua umuhimu wake ni upi, labda nimtafute Mjerumani mmoja angalau. Hujambo?
Si jambo.
Ala, wazungumza Kiswahili?
Ndiyo, lakini kidogo tu.
Asante sana. Majina yako tafadhali?
Jina langu naitwa Ramona.
Naam. Unaitwa Ramuna. Shukrani sana Ramuna. Unazungumza na idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle. Jina la lango hili ni lipi?
Ni Brandenburg Gate. Lango la Brandenburg.
Aha, lango la Brandenburg. Mbona kila mtalii, kila mgeni anayezuru Berlin anataka atembelee lango hili? Lina umuhimu gani?
Aha. Sasa lango hili lina umuhimu sana Ujerumani. Please help me in English.
Yes.
It used to be the symbol of Germany being divided, and now it's the symbol of the national symbol of peace and unity.
Asante. Sadakta alivyosema, kitambo ni lango ambalo liliashiria nchi ambayo iligawika kutokana na kipindi hicho cha vita baridi, lakini sasa hivi ni ishara ya kitaifa ya umoja, upendo na amani ya taifa la Ujerumani, na ni mojawapo ya sehemu ambazo huvutia wageni wengi, watalii wengi wanaofika hapa Ujerumani. Lango la Brandenburg lilizinduliwa mwaka 1791 na Mfalme Friedrich Wilhelm wa pili wa Prussia kama ishara ya amani. Liliharibiwa vibaya katika vita vikuu vya pili vya dunia, lakini halikuporomoka. Mnamo Novemba 9 mwaka 1989, wakati ukuta wa Berlin ulipoanguka, watu walielekea katika lango la Brandenburg kusherehekea.